Yako anaweza akawa amekufa miaka mingi, DAMU yake iko ndani yako. It speaks the same divorce, it speaks the same mitaala. Ndio maana unaona huko Afrika tuna changamoto kubwa sana ya mitaala, ndoa hazina utulivu. Watu wengi wanasema hivi, siku hizi kizazi kimeharibika, kuna uhuni mwingi. Sio uhuni, sisi tuna force ndoa ya mke mmoja na mme mmoja. Bibi zetu, babu zetu, babu yako wewe nyuma miaka ya zamani alikuwa na wake watatu. Ndio maana unaona leo hii wanaume wanahangaika, wanahangaika, sio kosa lao. DAMU, babu yake alikuwaga chief, ana wake zaidi ya wanne, yeye unamwambia akae na mke mmoja. The blood speaks. Kila akikaa na mke wake hakuna utulivu. Huyo binti mwenyewe aliyeolewa, bibi yake aliolewa kama mke wa tatu. Unashangaa kwa nini dada hatulii kwenye ndoa? Kuna shida gani? Watatu huyo. Kwa hiyo hakuna utulivu kwenye ndoa mpaka apate mahali ambapo amekutana na mwanaume ambaye ameacha mke wa kwanza, ameacha mke wa pili, anapooa watatu ndio kuna utulivu kwenye ndoa. Ndio maana wengine wanatulia na wanaume waliofiwa. Anasema ndoa yangu ina utulivu. Muulize wewe baba, mke wake hakufa. Kwa hiyo umeingia hapa kama mke wa pili, vimebalance. Equation imebalance. Bibi yako naye alikuwa kama mke wa pili. So now things can go. Mwingine babu yake alitulia alipopata mke wa tatu. Kwa mke wako wa kwanza unaoa anakufa. Unajiuliza swali mimi kila mwaka, kila nikioa mke wangu anakufa. The blood. Matters of the blood. My question is, DAMU yako ina repel kitu gani? Abraham na wanae wana attract kila wakati. Akipata mwanamke ana shida ya uzazi. Biblia inasema Isaka akaomba kwa ajili ya mkewe. Why do we pray? Isaka asingeomba, he could have waited for 25 years just like his father. Kwa hiyo ili akatishe yaliyomtokea baba yake asimtokee yeye, Isaka akaenda mkuyuni. I mean, Isaka akaomba. So wewe mbeze Isaka akiwa anaomba, hujui anashughulikia kitu gani. Oh, mkwamo wa baba yake hauwezi kuwa wa kwake. Mikwamo ya mama zetu haiwezi kuwa ya kwetu. Tumekataa. Mikwamo ya shangazi zetu haiwezi kuwa ya kwetu. Mikwamo ya baba zetu haiwezi kuwa ya kwetu. Katika jina la Yesu haiwezi kuwa ya kwetu. Mitaala ya baba yetu haiwezi kuwa ya kwetu. Changamoto za mama zetu haziwezi kuwa za kwetu. Tumekataa kwa jina la Yesu. Jehova, tusikie leo hii. Kama Isaka aliomba ukamsikia, kwa jina la Yesu. Yeyote anayekwamishwa na DAMU yake hapa, ninatamka kwa DAMU ya Yesu, ukawe huru leo, ukawe huru leo, ukawe huru leo kwa jina la